Ndugu, tuingie, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa, kipita pita lango hili tutavitua mizigo. Iye Yesu Bwana wote wa. Sasa watu wengi pengine umetoka nyumbani ukiwa haujaaga vizuri, si ndio hivyo? Nataka hapa nikwambie ni namna ambavyo utengeneze kaburi lako kule nyumbani. Pengine mwingine ametoka nyumbani haujaaga vizuri, mwingine aweza ametoka nyumbani ametoroka madeni, amekuja mjini kutafuta maisha. Kila mtu mwenye asili yake, sisi kama kanisa tunahamasisha kabisa, ni mtu wa kwanza wa kumpenda ni ndugu yako, ndugu zako wa kule. Huku unatupa nguo ndugu zako kule, nguo zenyewe ni za viraka, lakini baba yako anakaa mahali ambapo nyumba inavuja, anataka kubadilisha vitanda, inakuchoma. Ndio vizuri, ili tuweze kuelewa nini maana ya kuhubiri. Tunahubiri ili watu waweze kuishi kwa upendo, waishi kwa amani, lakini pia waishi kwa furaha. Ninaamini tumeeleweka. Zamani walikuwa wanatengeneza makaburi yao. Halo, uenda kule kulala hata siku moja huwezi, kwa sababu unaangalia ngozi, umeacha magodoro, unakimbilia huko. Mama yako alikuzalia kwenye hiyo hiyo ngozi, nunua kagodoro apelekee. Umepanga maisha naenda vizuri, choo ndani kule, wenzako choo wanatoka wanatembea mita nyingi, watafuta choo kiko wapi? Pengine hata choo hamna, unaenda porini, zimetoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kawajengee vyoo wazazi kule, kwani tuna shimo. Kama huna hela, nenda ukachimbe mwenyewe shimo, wajengee vizuri, fanya mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza kaburi lako mapema ukiwa uko hai, si ndio hivyo? Kwani unaona siri huko unafanya kutupa vitu na kule kuna watu wanataka wale huko wanavitupa.
Shika hii hapa ya soda.
Lete kabisa sadaka yako. Mwingine kama unataka kule tena. Lete hela, naweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana wapendwa. Kwa hiyo ninaomba sana wapendwa, katika haya yote yanaumiza, yanachoma, lakini yatukumbushe kuyafanya yaliyo mema. Haleluya. Mungu aendelee kutubariki. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kanisani, wanawasalimia kwa baba yetu mchungaji kwa ajili ya majukumu yako, ameshindwa kufika hapa, lakini pia tunaendelea kuwafariji wote. Niombe sasa familia, sogea hapa, wakati huo tupokee salamu kutoka kwa watumishi wa Mungu.